Wewe waweza, Yesu wewe waweza, sina mwingine oh, kama wewe Bwana. Yesu wewe waweza, Yesu wewe waweza, sina mwingine oh, kama wewe Bwana. Yesu wewe waweza.
Sema haleluya. Piga makofi kwa jina la Yesu. Haleluya. Weka mkono wako hivi, sema neema ingie ndani ya maisha yangu siku ya leo kwa jina la Yesu.
Hii neema iwe fimbo ya maadui zangu. Hii neema iwe kibali cha utajiri ndani yangu. Hii neema iwe funguo ya biashara yangu. Kama umeamini sema fire mara tatu.
Bwana, sema tena, sema tena kama mara ya mwisho. Haleluya. Hebu kaa kwenye kiti chako. Unajua ninao furaha sana leo.
Kwa nini? Kwa sababu
ninaona mateso yanaenda kuondoka kwenye macho ya watu.
Waliokuwa wanalia hawatalia tena. Waliokuwa na uchungu wapokee amani. Waliokuwa na magonjwa wapokee uzima. Waliokuja wameumia wapokee amani. Ninaachilia neema ya Bwana kwenye maisha yako. Pokea haja ya moyo wako. Pokea kuinuliwa. Pokea kufunguliwa. Pokea baraka.
Haleluya. Jioni ya leo, by force by fire watakuachia tu.
By force by fire utapata hela ya msingi. By force by fire na wewe utajenga. By force by fire utamiliki ndoa. By force by fire utamiliki biashara. By force by fire utamiliki haki yako. By force by fire, sema fire. Wapigwe wasipigwe, kiwaume kisiwaume, waliokamata maisha yako kiwaume, waliokamata maisha yako kiwaume, waliokamata afya yako kiwatandike, waliokamata ardhi yako kiwatandike. Kama uko hapa simama, sema aya, aya, aya.
Haleluya. Leo ninaona kuna watu Mungu amewatembelea sana. Kuna mimi nasikia harufu ya miujiza. Nasikia harufu ya miujiza.
Nasikia harufu ya muujiza. Unajua leo hakuna mahubiri sana, nasikia harufu ya muujiza. Kuna watu wanapokea muujiza saa hii. Kuna vilema vinatembea, kuna viwete vinasimama, kuna viziwi vinasikia. Jioni ya leo kuna muujiza unatokea. Ninasema kaa tayari muujiza. Kaa tayari kuna muujiza. Kaa tayari kuna muujiza. Ninaona malaika wa Bwana wakishuka na muujiza wako. Wameshuka na muujiza wako.
Kabla utoke hapa, utatoka na historia ya kuhadisia mtaani.
Yamkini ni wewe unatoka na historia ya kuhadisia mtaani. Yamkini ni jirani yako anatoka na historia ya kuhadisia mtaani. Kwa sababu Mungu ninayemtumikia ninaona ameanza kukasirika. Mungu akikasirika maadui wanaramba mavumbi. Mungu akikasirika watesi wako wanakuachia. Ninaona Bwana akikasirika juu ya maisha yako.
Ana kuliko sisi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama utakuwa makini leo, kuna kitu cha tofauti kinatokea.
Kwa maana kwamba kiti cha adui, kiti cha mteso.
Wako kinapinduliwa.
Unajikuta unafanya biashara, biashara haiendi. Unajikuta unaingia kwenye ndoa, ndoa inakuwa mndoanoko.
Unaingia kwenye mahusiano, ndio tusiseme unahangaika mpaka basi. Kwa sababu gani? Kuna mtu alikaa kwenye kiti akasema huyu mtu atafanikiwa. Kile kigoda walichoweka wakaweka na jina lako chini ya kigoda. Leo ninakipasua kigoda kwa jina la Yesu. Ni lazima usimame na uinuke tena, ni lazima usimame na utembee tena. Hicho kigoda walichoweka wakasema utazaa, bali leo Bwana anasema utazaa.
Haleluya! Kiti cha wafalme kitapinduliwa. Biblia inasema vizuri, nitakipindua, nitakipindua, nitakipindua. Ni kwamba Mungu ana huruma na watesi wako leo.
Enough is enough. Maana yake ni kwamba mateso sasa basi, umaskini sasa basi, utasa sasa basi,
kwa sababu atakipindua kiti cha watesi wako. Haleluya! Hujapoteza muda kuja kuingia Ebeneza. Kuna watu sahii weko baa, kuna watu sahii wanaangalia mpira,
bali wanasema hapana, ninakwenda Ebeneza, ninakwenda kumwabudu Mungu ili Mungu afanye kitu kwangu. Na leo iwe kwako sawasawa na haja ya moyo wako, na leo iwe kwako sawasawa na moyo wako. Nitakipindua kiti cha watesi wako jioni ya leo, nakipindua kiti.
Haleluya! Hebu dada simama wewe. Habari. Wakati niko nazungumzia kuhusu kiti, niko nazungumzia kiti, Bwana ameniambia anataka kupindua kiti, akipindue, akipindue. Ninaona jina linakuja hivi, limeandikwa Caroline. Caroline ni nani?
Ni mimi hapa.
Wewe ndiye Caroline. Pesa, pesa, pesa. Tombola. Tombola, tombola papa. Uzo. Kama sekiko. Ah, weka.
Hongera. Uko salama? Tuliza kwanza temperature. Sawa? Tuliza temperature. Uko tayari niongee na wewe?
Ndio.
Kwa sababu hiyo jina ya Caroline ina vitu imefanyiziwa. Na vitu ambavyo iliyofanyiziwa hii jina wamewekea agano ya kutokutawala, kutokumiliki na kutokukaa mahala salama. Amani katika maisha ya Caroline haiwezi kufanikiwa na kuonekana. Hivi vitu mimi unaongea unafahamu?
Ndio.
Unafahamu?
Ndio.
Bwana aliniambia niweze kukusaidia kwa sababu kilichoko kwako si salama sana, ni kibaya, kwa sababu wamefunga mwenendo wako wa maisha. Ila niruhusu niongee na huyu mtoto yuko tumboni.
Sawa.
Haleluya. Hebu leta kiatu chako kimoja. Inua juu. Simama pembeni yake na hiyo maiki yako. Aya, someni hapa, wanaandika nini? Nani ameona humo? Amone humo. Aha. Okay. Ninachosoma humo kwenye hiki kiatu, nimeona jina limeandikwa Caroline. Alafu Caroline amebeba mtoto wa kiume tumboni. Na huyu mtoto wa kiume ana miezi 7 tumboni. Mimba ina miezi mingapi?
Miezi 7.
Umekuta.
Piga makofi na kelele kwa Yesu, haleluya. Tombola, tombola baba. Ah. Woo. Namna hii. Ah.
Hebu soma baba.
Nitarudia 22 nasema, nami nitakipindua kiti cha enzi cha mfalme,
Nami nitakipindua kiti cha enzi cha mfalme,
nami nitaziharibu nguvu za mfalme.
Za mataifa.
Hebu simama. Unaitwa nani?
Neema.
Wewe unaitwa Neema.
Ndiyo.
Hapa hivi umesimama, nimeona matatizo imekuzunguka. Uliwahi kubeba mimba?
Nina watoto wawili.
Una watoto wawili.
Ndiyo.
Nimeuliza swali, uliwahi kubeba mimba?
Ndiyo.
Kuna vitu naviona kwenye miguu yako. Kuna matatizo iko kwenye miguu yako, na hii miguu yako inakuwa na matatizo.
Ni kweli.
Kwa muda gani?
Miaka 19 mpaka sasa hivi.
Miaka 19.
19.
Unasikia inawaka moto.
Haiwaki moto, ile imekuwa tu ikijaa.
Ongea kwa sauti mama.
Inavimba.
Inavimba.
Ndiyo.
Unaisikia ina ganzi.
Kuna wakati inakuwa na ganzi, afu kuna wakati inaachia.
Unataka kupona leo?
Ndiyo.
Kabisa.
Ndiyo.
Unaweza kuchuchumaa mwenyewe?
Ndiyo.
Hebu chuchumaa nione. Inuka. Nifuate. Yebisaye asimbayo asimbayo lisusu. Yebisaye asimbayo asimbayo lisusu. Yebisaye asimbayo asimbayo lisusu. Mwambie Yesu atawale, atawale tena. Mwambie Yesu atawale, atawale tena. Wo, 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 wo. Yebisaye asimbayo asimbayo lisusu. Yebisaye asimbayo asimbayo lisusu. Baba yetu mbinguni, amina. Jina lako litukuzwe, amina. Yesu, lete hapa yule dada, namwita huko. Jina lako litukuzwe, mbinguni kama duniani. Utabaki huko ya miungu. Ukisema ukisema kikombe hiki uniepuke. Ulipokumbuka. Habari yako mama? Uko salama?
Ndiyo.
Kwa nini unatembea na hizi madudu?
Nilipata ajali mwezi wa 10 tarehe 21.
Lini? Ndio ulipata ajali.
Ndiyo.
Ndio wamekupa hizi.
Ya, walifanyia operation wakaniweka chuma wakanipa hizi support.
Aha, wamekuweka chuma wanasema hizi zikusupport.
Ndiyo, waliniweka tarehe 27 mwezi wa 10, lakini tarehe 21 mwezi wa 12 ikawa kimekatika tena. Nikafanyiwa operation mara ya pili tarehe 23 mwezi wa 12.
Ehe.
Ndio nimewekewa cha mara ya pili, ndio nipo nacho mpaka
Kiko mguu gani, wa kulia wa kushoto?
wa kulia.
Leta gongo ya mguu wa kulia. Unatamani kutembea kama mimi?
Ndiyo.
Kabisa.
Ndiyo.
Uko serious?
Ndiyo.
Unanifahamu kwanza?
Hapana.
Ni mara ya ngapi kufika hapa?
Mara ya kwanza.
Aha.
Chilumba yumba kanda udi mutamba mbanji juba ni buloba ni maimanena. Nzambi ndi nkwenzela mudimu katataka ndi kumpala kwa mesu eba. Ndi nsamuna dina dieba ni kukubikila wewe kavukuka yakaenda kavuluka pa mutu pa mayi. Muntu bu muntu, muntu mwaja mvita kakala. Ndi nkubikila Tatu. Ninakuhitaji Mungu katika ardhi ya Iringa. Ninajua ya kwamba wewe ndiye unayeweza na wewe ndiye unayeponya. Kwa majira haya na wakati huu, ninaamuru nguvu zako zikatawale sasa. Madaktari wameweka, bali uchawi uliotendeka juu ya mtoto wako uliniambia yeyote nitakayeweka mikono juu yake, maumivu papo kwa papo itaondoka, na chochote kilichoharibika kinaenda kuharibika kwa jina la Yesu. Saa hii na inua uzima ndani yake. Kola le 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 le, awe tule sabola le le. Geuka, njoo. Njoo niliko. Njoo. Umesikia maumivu kwenye mguu? Simama tena, njoo.
Njoo mbele tena huku ulikotoka.
Njoo kulikotoka. Lakini unanichelewesha wewe. Haleluya. Nimewambia mimi nasikia harufu ya muujiza. Mwingine naye anapona saa hii. Umesikia maumivu yoyote?
Hapana.
Ah, sema kweli. Umesikia maumivu yoyote?
Hapana.
Hamna kimaumivu. Unaweza na kurudi kwenye nafasi yako.
Ndio.
Haya, nenda sasa mama. Umeweka nyimbo hapo kweli.